Lakini pia kuna umuhimu wa maombi ya kujumuika pamoja kwenye platform kama tunavyofanya na Pastor Mabamba. Nimepata uzoefu mzuri sana ambapo nimeweza kupata watu ambao ninawaombea, wengine siwafahamu, wengine ninawafahamu, lakini pia na mimi nimepata kuombewa na watu ambao hawanifahamu. Na kwenye seasons tofauti ambazo binadamu tunapitia, unakuta kuna kipindi ambapo una nguvu ya maombi, kuna kipindi ambapo hauna nguvu ya maombi. Pale ambapo nilikuwa sina nguvu ya maombi, nilikuwa na imani kwamba kuna mtu yupo ananiombea. Kwa hiyo nawakaribisha mkaribie katika hizi siku chache zilizobaki za kumaliza mwaka, ambapo tuna ushindi wa maombi ya mwaka ambayo yanafanyika saa 12 asubuhi, saa 11 asubuhi mpaka saa 12 asubuhi na saa 3 usiku mpaka saa 4 usiku. Karibuni muweze kupata ushindi wa mwaka 2024. Karibuni sana.